Crazy Rocket now available on PMBet.
Sophie Fei Toto bwana anaitaka rekodi ya Ibrahim Ajibu. Hiyo ni mara baada ya mchezo wa jana kutamatika. Alizungumza na PMTV na akasema kwamba nafurahi kuona nimevunja rekodi ya assist mapema kukiwa na mechi nyingi bado za kucheza. Nimempita Kipre Junior ambaye alikuwa ni mchezaji wa Azam, lakini pia nasema aliyeibuka kinara wa assist msimu uliopita. Malengo yangu nataka kuweka rekodi kubwa zaidi kwa kufikisha assist 15 kwa kuwa bado timu yangu ina mechi nyingi za kumaliza msimu. Naamini jambo hili litawezekana, alisema Fei Toto ambaye huu ni msimu wake wa pili ndani ya klabu ya Azam FC.
Tucheke kidogo matokeo ya jana
Unacheka nini sasa? Yaani kipi kinachekesha? Pengine Faisal Mwanga sasa umeanza kuonekana kuenda kuivunja ile rekodi ya Ibrahim Ajibu.
Sio mwanga tu, toka msimu uliopita. Mimi naamini kwa mfano kama Azam ingekuwa ina kina Faisal labda sita. Sasa hivi ni kitu ambacho
ambayo haiwezekani.
Sita kaka.
hakiwezekani, ila wangekuwa sita ambao sio kama kina Faisal, ila wana ile spirit ya upambanaji.
Umepiga idadi kubwa. Ndio.
Unajua Faisal tayari ni kama simba ambaye ameshaonja nyama ya binadamu, si ndio? Ni ngumu tena ukimkuta kwenye mawindo akimuinda swala, yaani otherwise atakuwa anawalinda tu binadamu kwa sababu aina ya ladha ya nyama ambayo ametoka kuweza kuipata. Kwa hiyo Faisal ameshapata ile testa ya ubingwa, anajua namna gani ambavyo timu ikichukua ubingwa inavyoshangilia, kashavaa medali, kitu ambacho kinakuwa ni kigeni kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaoingia kwenye upande wa kikosi cha Azam. Wengi wao inawezekana wameshinda kwenye mataifa yao ambao wametoka kwenye ligi zao, lakini ubingwa hapa Tanzania bado hawajafanyaje, hawajashinda kwa asilimia kubwa. Yaani Fei anajua ile vibe mkishashinda ubingwa kwenye mazingira ya ligi yetu ya Tanzania, kipi ambacho huwa kinachoandaliwa zaidi. Kwa hiyo anapambana kwa ajili ya hiyo, lakini nadhani wachezaji wenzake wengi kwa asilimia kubwa, hiyo ndio imekuwa changamoto ambao amekuwa anafanya Faisal, amekuwa ni makubwa sana. Yaani Faisal anafanya kila kitu, ila anachokikosa ni ule mtaji tu wa mashabiki, ule mtaji wa vyombo vya habari. Umeona ile assist ambayo alifunga Jibril Sila, kile kibao alichokuwa amekipiga, what if akipiga Jean Charles AHOUA au Stefan Aziz Ki, namna gani magazeti ambavyo tunajua angechafuka siku hiyo.
Yaani itoshe kusema yani Faisal ndoto zake ni kubwa kuliko klabu ya Azam.
Klabu inamwangusha mchezaji.
Yani ana ndoto kubwa sana na is too good to be there, kwa sababu ukiwa ni exceptional player, of which mi namterm kama ni one of exceptional players, yani ana talent kubwa sana, natakiwa hiyo huduma yako itoe sehemu ambayo ukiitoa at the end of the season kuna glory ambayo unaipata, climax, yani unapata trophies nikiwa nazungumzia. Lakini regardless ya kile ambacho anakitoa Faisal Salum Abdallah week in week out, sasa hivi ndio top assist 10 mpaka sasa, lakini at the end of the season kuna asilimia ngapi wewe unahisi atamaliza na trophy yoyote?
Ngumu.
Yani 20?
Kwenye 100 kuna 20 tu.
Ubingwa wa ligi tu ngumu.
20?
Anaweza kawa hata mtu wa pili, eh?
Ubingwa, yani trophy, mi naongelea trophy, yani it's not about kushika nafasi ya pili ya tatu.
Football.
Nataka either atwae hii kombe la FA au atwae ligi kuu.
FA.
Ligi kuu.
Kwenye ligi kuu hawapo, hawawezi kutoa, hawapo.
Hata nafasi ya pili pia hamna.
Ina maana nafasi iliyopo ni kwenye kombe la FA ambalo na penyewe tunajua Azam walivyo, wakishafikaga hatua fulani huwa wanakuwaga yani hata aweje, yani wanasumbua tu mahakama.
Da. La FA. Yaani wanakuwa wanasumbua mahakama tu.
Kwa hiyo nafikiri at the end of the day isije ikawa kama Eric, yani baada ya kutoka Yanga trophies zikawa naye ndo zimekaukia pale. Nafikiri anatakiwa kwenda timu ambayo kutokana na kile ambacho anakitoa week in and week out, ambacho at the end of the day kinatakiwa kuwa rewarded na trophy, yupo sehemu ambayo hicho kitu hakiwezekani. Azam kuiona inachukua kombe, yani Mungu aseme jamani, na nyie ni watu, chukueni. Lakini ukiangalia sasa hivi
Usitukatie tamaa bana.
it's all about mentality. Sio kwamba Azam hawana wachezaji wazuri. Wale wale wachezaji wa Azam, mchukue let's say nani, Fuentes, mchukue Akaminko, wavaishe mmoja jezi ya Simba, mmoja jezi ya Yanga.
Gibril Sillah.
Jibril Sillah wavaishe jezi tofauti na Azam, waangalie demand ambayo watakuwa nayo, waangalie mentality ambayo watakuwa nayo. It's all about trophies. Yani sio kwamba hawana quality players, no, lakini kichwani wanataka nini?
Klabu inataka nini?
Wanadaiwa nini? Tukiwa kwenye vikao hivi tunazungumza, tunawaambia ama ambapo tunataka kusaini mkataba tunawaambia kabisa malengo yetu ya msimu huu, hakikisha tumetoa ubingwa. Simba na Yanga kwenye mikataba yao wanakwambia ndoto yetu msimu huu ni kutoa ubingwa, na tunataka wewe ukawe moja ya key part za wewe kwenda kuleta ubingwa, hakikisha tunatoa ubingwa. Lakini Azam wanazungumza na hayo wanapoingia mikataba na hawa wachezaji.
Hivi lei, kwa mfano, yani ndo kwa mara ya kwanza umekuja kwenye ligi ya Tanzania, ukaambiwa hichi anachokifanya Yusuf Kagoma alitokea klabu ya Singida, unaweza ukaamini?
Well, binafsi mimi naweza, yani mimi ni muumini wa scouting, naweza nikakiamini, lakini inakuwa kuna uwalakini kwamba okay, kama Singida alikuwa na kituo hichi, na Singida sio kwamba alikuwa anaanza week in week out, kuna mechi ambazo alikuwa anaachwa. Ndio hichi kitu ambacho kinatokea, ndio kinachotokea kina Kevin Nashon, wakina Onditi.
Na msimu wa mwisho wa kucheza kama miezi mitatu. Yeah.
Yaani ni watu ambao wana vitu ila wapo sehemu ambazo sio sahihi kwenye kukuza vipaji vyao ama kupata zile trophies. Kwa nafikiri it's all about mentality na demand ya mashabiki pamoja na viongozi wanataka nini kutoka kwa club ya Azam.
Mi bado niko hapo kwa Feisal ambaye pia ni mchezaji wa Azam FC. Unajua tangu kocha aichukue hii timu Rachid Taoussi amekuwa akipata mabadiliko. Tunaona mabadiliko tunayaona. Lakini inakuwa ngumu sana Azam kupata matokeo wanapokuwa katika viwanja vya ugenini.
Una nyumba yote ambayo ushai kuiona amejenga mtu mmoja? Yaani kaanza yeye anapiga msingi, anafanya nini, anafanya kila kitu.
Amna.
Haipo. Ndio kitu ambacho kinamkuta Feisal Salum Abdallah. Yeye ni engineer. Ana engineer kila kitu anaweka, lakini anahitaji watu wasaidizi. Jamani, hii tofali inawekwa hapa, ina changamoto.
Sasa unadhani changamoto Ray ni nini? Unajua Azam inakuwa comfortable ikicheza pale Chamazi Complex, lakini tofauti na ule uwanja ukampeleka Azam mikoani, anakuwa yani,
Basi haipaswi kuwa timu ya mpira wa miguu.
Yaani kwamba nyie mtacheza tu Azam pekee.
Yaani wao wanataka kucheza home tu.
jaribu kuangalia mechi nyingi za Azam wakiwa ugenini mikoani,
Ndo nasema kama ngoja
Ngoja.
yani anacheza comfortable kama yuko Chamazi.
Betha mechi ya kwanza na Pamba, mwamuzi tu kudra zake George Mpole, nakumbuka ile tukio. Yaani sio kwamba hata Azam wakiwa complex pale ndo anakuwa yani ndo ile. Yani lolote inaweza ikawakuta. Yaani Azam they are too comfortable. Yaani ni kama watoto fulani hivi wakishua ambao mom and dad, yani anajua mi hata kwani nadaiwa nitafanywa nini? Nitakikuta tu mwisho wa siku mshahara wangu utaingia, posho yangu itaingia kwenye exact date. Lakini hawa wachezaji wa Simba na Yanga kuna muda watu wanatishiwa kabisa posho hamna. Azam hamna hicho kitu.
Hivi Dube ana goli ngapi sasa hivi?
7.
7.
7, si ndio? Ina maana Dube akishafikisha goli 12 anaenda kuivunja rekodi yake ya msimu wake wa kwanza akiwa anasajiliwa na klabu ya Azam FC.
Azam.
Unaweza ukaangalia hichi ambacho anachokizungumza Ray, kwamba unapokuwa Azam, malengo ya Azam wanataka nini mwishoni mwa msimu.
Yaani hata yale magoli 7 angekuwa Azam tunasema oh yeye yani ka perform.
Umeelewa? Hapo ka perform.
Lakini Yanga tunasema ameenda demand chini ya kiwango.
Yuko chini kwa sababu ya mahitaji. Inawezekana Dube msimu wake wa kwanza anaenda Azam, alijua ni timu ambayo anatakiwa niende nikapiganie nini? Ubingwa. Lakini alipokuja kugeuka season ya pili, akakutana na malengo ya viongozi pamoja na wachezaji ambao waliopo pale, wale wameenda tu kwa ajili ya kwenda kupiga pesa. Yaani kinachotokea Azam ni kwamba ni mfano ile historia ya mnara wa Babeli, si ndio? Baada ya kuona kwamba kuna stage wamefika, Mungu alichokifanya aliwabadilishia lugha.
Akapigwa lugha gonga na
Huyu akiomba koleo linakuja, yani akiomba kalai huyu anamletea chepe.
tofali.
Kwa ujenzi uko umeshindwa kuweza kufanyaje, kuweza kuendelea. Kwa hiyo ndio kinachotokea Azam. Feisal anaweza akafanya kila kitu. Yaani Feisal anaweza akawa anamaliza msimu haumdai kitu.
He's too good to be there.
Hao wengine vipi?
Kuna mshambuliaji wa Azam
Zile
Umeelewa?
ana goli ngapi mpaka sasa?
blank.
Na hawana pressure.
Lakini umeona, ndio maana tumia mfano Dube goli 7 angekuwa Azam tunasema what a good striker.
Yupo kwenye
Lakini zile goli 7 yuko nazo Yanga watu wanampopoa.
Na Yanga wamemsajili Dube akiwa na goli 5 msimu uliopita. Umeelewa?
Kuna msimu Prince nafikiri alikuwa na goli 1 na assist 2. Lakini Azam fresh mwanangu tuondoke.
Na mezani wanamuita kama kawaida.
Ni timu ambayo haina uchungu.
Yaani Dube sikasaini mkataba huu Msimu ujao afunge goli moja na assist mbili, uone kama anabaki pale.
Wanamchomoa.
Nafikiri kitu ambacho wanakosa wachezaji wa Azam ni lile joto ambao wanalipata wachezaji wanaotoka Simba na Yanga. Ndio kitu ambacho wanakosa.
Yani joto of course, lakini pia.